Katika mahakama mjini Machakos, Julius Wambua amepata matumaini ya maisha upya baada ya kesi iliyomkabili ya ubakaji kuonekana kukosa mashiko. Hakimu George Odunga alisema kuwa haikuwa haki kwa Julius Wambua kuhudumu kifungo cha maisha katika gereza la Kamiti, huku ikithubutu kuwa si mtenda kosa.
The chapter of Utadu attitude must therefore be forever closed and the keys to its doors thrown into abyss.
Hii ni baada ya bintiye Dorcas Mwende kujitokeza na kubadili kauli yake kwa madai kuwa alilazimishwa na mamake kutoa ushahidi wa uongo dhidi ya babake kufuatia mzozo wa kinyumbani.
Ni miaka mingi, miaka 10 bila wazazi, lakini siku ya leo ameona ni vyema nikuwe na mzazi wa baba ambaye alifungwa bure.
Wambua pamoja na tume ya kupigania haki za kibinadamu waliwasilisha malalamishi yao na kutaka mashtaka hayo ya mwaka 2012 kuondolewa, wakisema kuwa kuna ushahidi wa kutosha utakaoonyesha kuwa Wambua hakufanya kitendo hicho.
Sasa familia itaweza kurejeana na kurudiana na kuelewana, na tunawatakia mema.
Hii leo Hakimu Odunga alitangaza kuachiliwa kwa Wambua kwa dhamana ya shilingi 30,000 huku akisubiri uamuzi wa mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuhusu mustakabali wa kesi hiyo.
I hereby direct that a new trial be undertaken should the Director of Public Prosecution deem it viable in the circumstances of this case.
Aidha, Hakimu Odunga alisisitiza kuwa sio vyema kwa wazazi kuwajumuisha watoto katika mizozo yao ya kinyumbani. Robi Omondi, K24, saa 1.